Mtazamaji wa WRmtv, bado tunaendelea kuzungumza na wakazi wa eneo hili la Msamvu Morogoro, na tutazungumza hapa na kaka. Habari yako?
Salama za kwako madam.
Safi kabisa. Karibu jitambulishe majina yako na mahali ambapo unatokea katika mkoa huu wa Morogoro.
Okay, kwa majina anaitwa Mbwana Mwenye Shah, natokea Mazimbu Morogoro, ila Msamvu ni maeneo yangu ya mashughuliko.
Okay. Sisi kubwa zaidi kabisa ni siku tatu za mkutano wa Nabii Suguye. Na je, tayari umeshazisikia habari?
Ya, nimezisikia taarifa za nabii. Ya.
Kuna watu wanakutazama wakazi wa eneo hili la Morogoro, na nafahamu kama unaishi hapa basi kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi na wanakufahamu. Naomba uwakaribishe watu wa Morogoro kutokea sehemu mbalimbali.
Okay, asante. Napenda kuchukua fursa hii adhimu kabisa kuwakaribisha watu wa Morogoro na viunga vyake mbalimbali. Kutakuwa na mkutano wa Mungu wa Injili utakaofanyika pale Jamhuri. Nachukua fursa hii tena adhimu kuwakaribisha vijana wenzangu, ndugu zangu na watu mbalimbali. Ya, unajua unaposikia neno la Mungu unatakiwa ulikimbilie kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika sana. Ya, kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana.
Asante sana, karibu sana na wewe.
Thank you, nitakaribia.
Aya, naomba utazame hapa alafu useme tukutane Jamhuri.
Tukutane Jamhuri.
Wow, asante sana.
Okay, thank you.
Mtazamaji wa WRmtv, kama nilivyokuambia na kama ulivyosikia watu kadha wa kadha wakazi wa Morogoro wakizungumzia namna ambavyo wanasubiri ujio wa Masihi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye. Basi nikwambie ya kwamba wewe ambaye upo ndani ya mji wa Morogoro na unasikia taarifa hizi, tamani kuwa sehemu ya maelfu ya watu ambao tutakutana Jamhuri siku ya Ijumaa ya tarehe 30 mwezi huu wa 7 hadi tarehe 1 mwezi wa 8. Kumbuka Nabii Nicolaus Suguye atakuwepo. Kwa hiyo baraka zako, mafanikio yako, kila ambalo ulikuwa unalihitaji ama kila ambalo ulikuwa unaliona likitendeka jijini Dar es Salaam, basi linahamia katika viwanja vya Jamhuri. Lolote lile ambalo unalitaka, kama ni mtoto unatamani upakate, jiandae kunyonyesha mtoto wako. Kama ulikuwa unatamani upate kazi nzuri, jiandae. Wewe ambaye ulikuwa unatamani biashara yenye faida, jiandae. Kwa wewe ambaye ulikuwa unatamani afya njema, umechoka kwenda hospitalini kila kukicha ukibadilishiwa tu dozi na kuambiwa unatakiwa kuhudhuria clinic, pia jiandae. Mtazamaji wa WRmtv, ulikuwa ukisikia habari za kisima cha baraka na uponyaji na ukiona yale matendo makuu ya Mungu ambayo anayatenda kupitia kisima hiko. Sasa habari njema ni kwamba siku ya Jumapili ama siku za mkutano, kisima hiki kitakuwepo, na kitakuwepo kisima cha wanaume, kisima cha wanawake na kisima cha watoto. Vyote ni visima vya baraka na uponyaji. Chochote kile ambacho unakitamani, chochote kile ambacho unakihitaji, basi huu ndio wakati wa wewe kufanya maamuzi ya kufika katika mkutano huu wa Komboa Misukule, ili na wewe uwe sehemu ya wale ambao watarudishiwa mali zao zilizopotea, watarudishiwa afya yao ambayo ilipotea. Tafadhali sana tukutane Jamhuri tarehe 30 mwezi wa 7 hadi tarehe 1 Agosti. Muda ni saa 8 kamili hadi saa 12 kamili jioni. Nabii Nicolaus Suguye atakuwepo kwa ajili ya kuwasha moto na kuunguza nguvu za giza. Karibuni.